Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu, watu wote, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, oh siwezi, oh kweli siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi kidogo cha kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda kwenye mikutano hii. Wataongea wa mama aliyetoka Silali, uko hapa? Hebu nyosha mkono kama umeshafika hapa mbele. Aliyetoka Silali. All right, ataongea huyo mama na huyo mama kwa sababu ya muda, wawili tu wanatosha, watatu na huyo mama. Watu watatu. Ni wapi? Wanasema ladies first. Kwa nitatoa upendeleo. Mama, nitakuuliza machache tu kwamba unajua kanisa la Mungu huwa linadhihakiwa, si ndio? Kwamba Wasabato hatuombei na nini. Huyu mama nataka awape kisa kidogo kwamba mchungaji wa kilokole alichapa raba, alikimbia baada ya kuwa ameomba mambo hayajafanikiwa. Hebu wape kidogo watu wajue kwamba tunaye Mungu, wamwamini Mungu Msabato.
Sabato njema. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwamba Wasabato hatushindwi na kitu na Mungu hashindwi na kitu. Mtoto wangu aliumwa. Mtoto wangu aliumwa. Alipoanza tu kuumwa na amehangaika na muda mwingi, alianza kuumwa akiwa na miaka 4. Tumehangaika sana, hata washiriki wangu wananijua kwamba tumehangaika. Lakini siku ikiwa ni siku ikifika siku kwamba tuende kanisani, anakataa. Akisikia maombi hataki kusikia. Lakini siku ya kuumwa, siku Mungu alimuita. Hadi siku ya kwanza tu akasema kwamba mama, niitie wachungaji waniombee. Msiponiombea nitakufa hakika. Nikakimbia nikahangaika kutafuta wachungaji, nikampigia, nikahangaika, nikaenda kwa mzee Sivini, Sivini akachukua namba zake akapigia, wakamuita mchungaji. Kumbe nilipoondoka kutoka nyumbani, wenzao wamekimbia kwenda kumtafuta mrokole pale karibu na nyumbani kwetu. Kufika na mchungaji, tunamkuta mrokole anaomba. Mchungaji akasema kwamba haina haja, ngoja aombe, akichoka mama utanitafuta. Akaondoka zake. Mrokole kaomba, kaomba mpaka akashindwa. Mwenyewe akaaga, akaondoka katika na akaacha anahangaika humo ndani. Nikamuita tena mtumishi, mchungaji njoo, kashashindwa hapa. Mchungaji alipoomba hata nusu saa ikufika, na mpaka sasa hivi ameshapona, na mpaka sasa hivi amekiri kumtumikia Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu halishindwi. Tukae tukimtukuza Mungu, tukimtanguliza mbele Mungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina kwa Yesu Msabato. Tunaye Yesu Msabato ambaye hashindwi. Haleluya. Mchungaji wa kilokole alichapa raba baada ya kuona mgonjwa amemwacha yuko mahututi na hajitambua, anahema kwa mbali. Wakati nafika anasema naitwa marehemu, Mungu wangu nisaidie. Nikamwambia Yesu hudhihakiwi. Nikaomba, baadaye Bwana akawa ameweka uhai tena, maana walikuwa wamemrushia maroho ya mauti. Kwa hiyo anazinduka anasema nilikuwa wapi masikini? Nikamwambia Mungu amekutoa mbali, ilikuwa ufe, lakini bado Yesu anakuhitaji. Na huyu mama amejitoa kubatizwa. Uko wapi mama? Njoo hapa mama, njoo mbali yako. Njoo usalimie hata kutano, uambie mimi naendelea vizuri. Usiogope. Salimie Bwana asifiwe tu.
Bwana asifiwe.
Jamani bado naogopa naye. Anaendelea vyema, yuko safi na leo anabatizwa. Haleluya Bwana. Kuna mama mwingine kutoka Silali, karibu. Unaweza ukasema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliniponya sababu nilikuwa nateseka siku nyingi. Binti yangu Miranda akampa simu mchungaji akaniombea, nikapata nafuu, nikafika hapa jana na sasa hivi najisikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mama aliteseka, ameenda kwa madaktari huko na kule, mara anaambiwa ana madonda ya tumbo, tumbo linafura, ni ukani wa. Lakini nikamwambia huyo Mungu anaweza kuweka mama. Kitendo cha kusema kwa jina la Yesu, pepo zikapiga kelele huko. Mama alidondoka huko, nikamrusha, ambia kwa jina la Yesu mwachie. Mama akafunguliwa, akasema mchungaji, ninakuja, na sasa ni mzima. Haleluya! Tunaye Mungu anayetenda, wala mimi sijui, nabaki kushangaa. Mimi niko hapa wasilana nafunguliwa. Kwa ni jambo la imani. Hata sisi wote wa Adventista Sabato tunaweza kuombea, isipokuwa tuna hofu. Maombi yanahitaji kuwa karibu na nani? Tunaweza. Amesema kwa kila aminie mtaweka mikono juu ya nini? Ya wagonjwa, nao watapata afya. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Tusikimbie huko kwenda kupakwa mafuta ya upako. Mwisho hayo maupako yanakupako kweli kweli. Ngoja nimpe mama mmoja tu asemepo kidogo, tunamaliza tunafunga. Karibu mama. Yo, waambie watu wa Mungu waelewe kwamba yupo Mungu wa kweli.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mimi namshukuru Mungu kwa jinsi alivyonilinda huu mwaka mzima. Ni mengi nimeyapitia, ila kwa kuwa nipo na Mungu amenisaidia, nimepona, na mchungaji ameniombea na nimeamini nimepona kabisa. Ni Mungu anayejua venye nimeteseka. Kwa hiyo wote tumkimbilie Mungu. Amina.
Huyu mama alikuwa anatishwa mara sijui nini mama, mapafu sijui nini. Bandama eti mali imeharibika na nini. Yaani kwa kweli shetani ni mjinga, anakupatia kitu cha kukufanya ukae, ila jamani mimi nakufa. Jitamkie wewe ni mzima. Haleluya. Hata ndani ya kanisa la Mungu bado Yesu anafanyaje?
Tendea muujiza.
Anatenda. Kwa hiyo tunaenda kumshukuru. Hatutasema wote kulingana na muda, acha tumshukuru Mungu. Na baada ya hapo mtaandaa sadaka za shukrani, wekeni kwenye bahasha. Kama hunayo leo waweza kuitoa. Munayo? Kuna ambaye amekuja nayo? Hebu nione mikono. Basi naomba shemasi leta chombo hapa. Lazima wamshukuru Mungu watu wa Mungu hawa kwa matendo. Na sisi kanisa la Mungu hatuombei kwa hela, ni bure. Biblia inasema mmepewa bure, toeni. Na baada ya kufunguliwa watu waelekeze kupeleka shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Mganga wa kienyeji tukipona niletee ng'ombe, wapi? Mungu ndiye anayeponya. Haleluya. Leta chombo mama, watu wameshukuru Mungu. Baada ya kutoa sadaka hizo za shukrani tutapata ombi. Wekeni sadaka zenu hapo za shukrani. Wekeni.